Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya Tanzania itaendelea na ushirikiano na serikali ya India katika nyanja mbalimbali ikiwemo ulinzi. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo alipokutana na kufanya mazungumzo na mkuu wa majeshi ya India Admiral Sunil Lanba jijini Dar es Salaam, ambapo amesema Tanzania na India ni nchi zenye uhusiano mzuri wa muda mrefu ambao serikali itaendelea kuhudumisha.
Ushirikiano wetu na India bado ni mzuri na unaendelea vizuri. Na Watanzania mnakumbuka mwaka jana tulitembelewa na mgeni waziri mkuu wa India. Lengo la ziara ile ni kuimarisha mahusiano yetu kwenye maeneo yote ya kisiasa, kiuchumi, kiulinzi pia, ili kuweza kufanya nchi hizi mbili ziendelee na mahusiano yake. Tunatambua Tanzania sehemu kubwa ya nchi ya India imeweza kuunga mkono sana kwenye juhudi za maendeleo yetu. Sasa hivi tuna miradi mingi sana ya maji inayofadhiliwa na India. Tumeona mradi wa Tabora, lakini pia Dar es Salaam Chalinze. Mradi huu pia ni sehemu ya fedha za miradi ya India. Lakini tuna miradi mingine ya India inayojengwa na nchi za India kama vile Wawami kwenda Chalinze, wa Lindi kule Ng'apa, ni miradi ambayo pia inatekelezwa.
Aidha, ameishukuru serikali ya India kwa ufadhili waliotoa kwa Tanzania katika kuimarisha miradi ya maji kwenye mikoa mbalimbali nchini, na pia amewakaribisha raia wa India kuzuru maeneo ya utalii nchini ukiwemo mlima wa Kilimanjaro, mbuga za wanyama na visiwa vya Zanzibar. Kwa upande wake, mkuu wa majeshi ya India Admiral Lanba ameishukuru serikali ya Tanzania kwa ushirikiano aliotoa kwa serikali ya India hususan katika masuala ya ulinzi, na kuongeza kuwa katika kikao chake cha mkuu wa majeshi nchini General Venance Mabeyo ameweka mikakati ya kushirikiana kuimarisha ulinzi hususan maeneo ya mipakani pamoja na masuala ya mafunzo.